Hello.
Hello. Habari ya leo mami.
Hello.
Yes, habari ya leo.
Nzuri.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio
Nzuri.
Alright, Nzula na Hukumu
Maisha. Hapa ni ndani ya Radio Maisha eh.
Poa.
Ulitutumia ujumbe
Yeah.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
mami, ukasema kuna jambo
Mwanzo kwema?
Yeah, niko poa.
linakutatiza, umefika mwisho jamani.
Haki ya Mungu Zulana Ukumi.
Ulitutumia ujumbe ukatuambia una jambo ungependa kulizungumzia.
Ah, what is it mami?
Karibu uwanja ni wako.
Mimi nilipatana na jamaa
Kuna nini?
Naitwa Isoi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
alinikuta na watoto
Nimekuwa nikiishi na my dad.
Alikupata na watoto wangapi?
wawili,
Unaishi na babako
Alright.
but mmoja alikuwa na
ambaye amekuzaa.
Yeah.
mwaka na nusu.
Mwanzo uko na miaka mingapi bro?
Akanioa baidha. Kwanza nilikuwa
Niko na 19.
Uko na
sio na kwangu, but nilikuwa nimelemewa,
Uko 19.
19 years eh?
kazi ilikuwa
Ndio.
Na mama yuko
imerudi chini,
Yeah.
wapi?
Mama ako Shago.
nikakuwa sina nyumba.
O, mama ako ushago na wewe na baba mnaishi wapi?
Ehe.
Sasa nilikuwa desperate, sikuwa na place ya kwenda, na
Naishi huku Nairobi.
O,
Oh, mnaishi
nikaona
mnaishi Nairobi,
Nairobi.
siwezi kaa nje na watoto.
mama anaishi ushago.
Sasa nikakubali
Ndio.
Kwa sababu gani labda
venye aliniambia.
So ulikubali kuwa nawe na yeye out of desperation.
mnaishi Nairobi na mama anaishi ushago?
Nilimaliza form 4 2022.
Sasa
Huyu mwanaume kabla move in na yeye mlikuwa mmejuana kwa muda gani?
Saa huko mashambani hatukuwa na hiyo uwezo ya mama angeweza kunipeleka uni.
tulikuwa tumekaa kama miezi 3 hivi juu sasa sikuwa na place ya kuenda.
So yeye alikuwa single, alikuwa ni kwamba hana mwanamke kwa nyumba yake.
Saa ikabidi nikuje huku nione kama naweza pata kama ni kazi ama kama baba anaweza ni support niingie uni.
Alright, wakati umemove in kitu gani katokea?
Tulikaa kama nusu mwaka.
Hebu niulize, are your parents together or they're divorced?
They are together.
Ehe.
It's only that your dad works in Nairobi.
Akaniambia sasa hatuwezi kaa hivyo, ananilelea
Yeah.
Alright, tuambie bro, kitu gani kinafanyika ndani ya
na sina mtoto wake.
Oh, anakuambia yeye hawezi
Sizikwi Nayo?
Saa yangu nikuje huku ni yani dad hajaikuwa na respect kwangu.
kaa akulelea watoto wako na hujamzalia. Mlikuwa mmediscuss kwamba unaweza mzalia mtoto?
What do you mean bro?
Hapana, sasa hiyo ndio siku yenye aliniambia.
As in ye anapenda anapenda ladies.
That's the first time alikwambia siwezi lea wako na hujanizalia.
Anapenda wanawake.
Okay.
Ndio.
What was your response?
Anawapenda kimapenzi, anawapenda kivipi?
Sasa nikamwambia ngoja nifikirie alafu nitakwambia.
Anawasaidia ama anafanyaje?
Akaniambia unafikiria nini na tuko hapa ninakusaidia kulea.
Kimapenzi yani kama a month unaweza kuja kwa
Sasa nikaona pia sina kazi, sina nini, niko tu home.
Yeah.
nyumba unakuta yani anakuja na different ladies karibu na anafanya
Nikasema labda kama hiyo ndio inaleta mambo mingi zote tulikuwa tunashinda tukivurugana.
Yeah.
mbele yangu.
Acha nifanye kenye anataka nione kama atatulia, yani ache mambo mingi.
Katika hii nyumba wewe unaishi pamoja na babako katika nyumba moja, sio?
Na hapo mlikuwa mmekaa for
Ndio.
Uko na room yako na buda kuna room
how long na yeye?
Nusu mwaka.
yake. Na
Tunaishi tu
Nusu mwaka.
katika huu nusu mwaka mlikuwa mnasoma katiba?
nyumba moja yani yeye niko na room yangu, yeye ako na yake pia.
Na katiba ambayo mlikuwa mnasoma, mlikuwa mnatumia kinga?
Alright, wewe uko na room yako, Buda kuna room yake, si ndio?
Tuliendaga hospitali
Ndio.
Lakini nyumba ni moja.
kwanza.
Yeah.
Oh, mlienda hospitali kwanza.
So Buda unasema kwamba Buda analeta wasichana ndani ya nyumba.
Tukapimwa, so ndio tukasema
Ndio.
Oh, kwa hivyo katika mahusiano
Na analeta wasichana wewe ukiona.
Yeah, nikiona.
Na wakati ameleta msichana ukiona, huwa akiwaleta anakuambia hawa ni kina nani?
for those 6 months mlikuwa na mahusiano ya kimwili, lakini ulikuwa unatumia family planning.
Hapana.
Ehe, ikawaje?
Analeta tu saa kuna huyu mmoja nilikuwa naongea naye fulani, yani nilikuwa na conversation naye, nikamuuliza we ni nani, kwa nini unafanya hapa, na naona pia mimi niko hapa, kwa nini unafanya hivi mbele yangu?
Sasa ikabidi nitoe, sababu kama inaleta mambo mingi nione kama ataacha mambo vile. Nilipata mimba ya mtoto wake ikiwa na mwezi mmoja, kwanza mambo mingi, mara mtoto si wake, kama umezaa na mwanaume, umezaa na wanaume
Okay, wanafanya nini
Ebu
tofauti, pia huyu
mbele yako?
ngoja,
That's
anaweza kuwa
ngoja kidogo.
what you want to understand. What do they do?
Ulitoa family planning ukapata mimba jinsi alivyotaka.
Saa ni ile yani mimi ni grown up na kuna kama mzazi, kuna vitu hawezi fanya mbele ya mtoi wako.
Alafu after mimba imefika 1 month anakuambia mimba si yake.
kama nimezaa na wanaume wengine wa tofauti, ni kumaanisha tu
So bro, kwa kifupi ni maana tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndio.
anaweza kuwa si wake.
Dadi anakuja na wanawake ndani ya nyumba.
Sasa nikacheza nitafanya nini? Nami nikatoka.
Ndio.
Na akishakuja na wao anafululiza na wao mpaka kwa chumba chake.
Alianza mambo mingi, sasa wote tunakosana. Siku moja tu akakuja akiwa mlevi, akaniambia toka
Ndio.
Wewe ukiwa tu.
kwangu.
Yeah.
Akakufukuza.
Na hakuna siku amewahi kuambia chochote kuhusu hao wanawake.
Amekufukuza, uko na watoto wako wawili na uko na ujauzito wake.
Hakuna kenye ananiambia kwa
Na analeta wanawake
Ikawaje?
Sasa ikabidi tu nirudi kwa
tofauti tofauti, si mwanamke mmoja.
yeah.
Kwa mwezi anaweza leta wanawake kama wangapi tofauti kwa mwezi?
mabeshte zangu nione kama iko mwenye atanisaidia. Wakanisaidia, mwingine akanitafutia kazi
5, 4 to 5.
4 to
4 to
kuna place watu
5 different
5.
inauzagwa chipo usiku.
women in one month.
Yeah.
Akaniambia niko na kazi kama utakubali kufanya, lakini ni ya usiku.
Na have you ever confronted him ukamuuliza kwa nini unaleta hao wanawake hapa
Nikamwambia ina shida, bora nipate venye nitapata nyumba.
Upate kulisha watoto wako pia.
na you're married to my mom?
Sasa nikapata hiyo, nikapata pesa kidogo, nikaelezea mamangu, akaniongezea ingine kidogo, sasa nikakomboa nyumba.
Yeye ni mkali, alafu tena anakaa kwake saa yani kwa mimi na hiyo courage ya kumuuliza.
Kwa hivyo unasema Buda ni mkali.
Ukakomboa nyumba.
Yani ukimwambia ukweli saa anaweza nifukuza kwa nyumba yake na hakuna place ingine naweza enda.
Na akanipea mattress. Sasa nikakuwa nafanya hivyo kazi hivyo, nikileaga watoto hivyo.
So unavumilia kwa sababu unaogopa asikufukuze.
Sasa kwenye alisikia nimejifungua, alikuja.
Ndio.
Aliposikia umejifungua sasa akajileta.
Every weekend Buda analeta mwanamke mpya.
Alikuwa
Yeah.
Sasa
anasemaje sasa?
Sasa akasema niache mambo mingi, amekuwa mtu mzima, amezunguka sijui kwa wanawake, ameona hawezi, yani hii ni ujinga alikuwa anafanya.
kuna huu mmoja unasema kwamba na akiwaleta, kwa mfano akileta mwanamke leo jioni tuseme, kesho huyo mwanamke anaenda ama huyo mwanamke anakaa kwa nyumba.
Amekuacha wewe ukiwa na ujauzito wa mwezi mmoja, akakwambia kwa kuwa umezaa na wanaume wengine kuna possibility hii mimba pia si yake.
Kuna wenye huwa anakaa kama a month.
Anakaa one month.
Alafu sasa amesikia
Yeah.
Na sasa huyu mwenye unasema ulimuulizaje, alikwambia nini yeye?
umetoka kwake, umejikusanya, umeenda kwako, umezaa, anakufuata tena.
Yeye aliniambia juu baba alikuwa amenidanganya ati mama alienda huko yani hizo
Sasa wakati huo nilikuwa siwezi enda kazi, nilikuwa tu hivyo. Sasa sijui labda tutegemee mama yangu.
Aha.
nchi za nje
Sasa
Mama alienda kufanya
kufanya kazi.
hiyo pia tukakakaka miezi 2.
kazi nchi za nje. Yeah.
Yeah, alafu alikuwa amesign 2 years contract.
Anakuja anatulipia nyumba hivyo, ana provide.
Yeah.
Sasa mama angeweza kurudi sahi.
But tujakutana kimwili.
Juu bado pia mimi niko na uoga na yeye sasa, yani nilimuogopa kenye alinifanyia.
Sasa alikuwa ameletwa kwa nyumba kama mke wa pili ama aliletwa kwa nyumba kama So apparently vile tunaongea saa hii uko unaishi na mamako.
Kama mke alikuwa amekuja kulingana na vile aliniambia yeye amekuja kuoleka kwa
Sikai na mama yangu, babangu ni mkali hadi hataki kuona watoto wangu. Niko tu kwa
Sasa uko wapi saa hii as we speak right?
my dad.
So
Uko wapi?
niko tu kwa mtu, but saa zingine
baadaye akaja akaenda.
Yeah, alikuja hata kumaliza 2 months, alikuja tena akakosana
anatufungulia mlango, saa zingine anyamaze, tukae nje na watoto mpaka senye.
Huyu mtu ambaye unakaa na
akaenda.
Na niulize, huwa babako anaenda nyumbani kwa mama?
yeye ni una uhusiano gani na yeye?
Ni rafiki tu.
Ni rafiki eh?
Mashambani kama this year
Eh.
Sasa huyu mtu ndiye amekupa hifadhi.
ameenda once Januari pekee.
Sasa wewe umebaki na hao wadogo wawili
Ameenda once peke yake?
Eh.
Yeah.
And you're telling me that him and your mama
ambao kila mmoja ako na baba tofauti.
Eh.
together, as in hawaja divorce?
Hao baba wana provide kwa hao watoi?
Yeah, divorce.
Hapana.
Na mamako amewahi kuja Nairobi penye babako anaishi?
Sasa si huyu mwingine ajui babake, anajua mwenye baba ya huyu mwingine ndo babake, juu tulijuana akiwa mdogo.
Alikuwa anaishi kitambo, lakini vile tulianza secondary, si wote tulienda mashambani, mimi na mom na my brother.
Oh, sasa ulikuwa umefika mahali ulikuwa unatuelezea kwamba jamaa alirudi akawa ana provide after sasa umekaa chini na mattress, umeingia kwako
So your mama amekuwa tu akiishi mashambani.
Yeah.
mwenyewe.
And she has no idea that your dad is doing this in Nairobi.
What happened after that? Ilikuwaje mpaka mkaja sasa tena akawa ha provide?
Yeah, hana idea. Saa mi ndo huwa na nini, napata wakati mgumu
Akasema hivi lipa nyumba mbili. Sasa turudi wapi? Home.
kama ni nieleze mom kenye
Mkarudiana.
But nikamwambia before tuende home tuende kwa mama yako.
inaendelea huko ama ninyamazie.
Wewe hujawahi kabisa kuwa na
Kwa hivyo
Akaniambia haina shida.
mazungumzo na mom kumwambia kwamba what your dad is
alright, eh?
Tukaenda kwao tukajuana na mamake.
doing, eh?
Yeah.
Mamake akasema haya, kama ni hivyo basi mkaanishe.
Na wewe buda amekutafutia kazi unafanya ama
Tukarudi home.
Yeah.
unashinda kwa nyumba tu kila siku?
Tulikaa tukakaa, baadaye tena
Mi hushinda kwa nyumba.
Na babako anakuambiaje?
sijui ni nini inamshikaga, akaanza tena.
Akaanza tena kuwa violent.
Sasa kwa nini hii compensation kama ya kwenda shule,
Inafika mahali ananipiga sasa, ikakuwa mpaka hata mimi mwenyewe hata sina kazi yake, yani akiingia kwa nyumba nasikia tu
Yeah.
yeye anakupea tu hope.
vibaya.
Sasa ni nini ambacho kimekufikisha mahali unasema kwamba
Anakuambia atakupeleka.
Yeah, lakini ikifika end month
uko tayari kutoa uhai wako?
Sina place ya kukaa, alafu madharau saa zingine enda kubishia hivyo, mtu hataki kufungua
hadi sana nalipwa date 5, ikifika date 10
So in
hana pesa
mlango na
short, haujawahi
yenyewe.
kuachanisha hivyo nje.
enda college.
So mami, penye tunakuuliza ni
Sijaenda.
My goodness.
ulitoka kwa huyu mwanaume
Bro, ndani ya sisi kunayo ungependa tukusaidia vipi siku ya leo?
Alinifukuza tena usiku.
alikufukuza lini?
Should I tell my mom kenye huwa
On Tuesday usiku.
The last week.
naona
Yeah.
ama ninyamazie?
Sasa umesema wewe sasa hivi uko na rafiki tu ambaye anakuhifadhi.
Wewe binafsi bro, unajihisi vipi ukiona your dad is cheating on your mom?
But unaona vituko zenye anafanya, unaona tu ni kaa huyu hawataki, lakini hataki kukwambia.
Unajihisi vipi bro? As at 19 tayari ushakuwa mwanaume, wewe unajihisi vipi?
Oh, rafiki hakutaki lakini haezi kukufukuza.
Na inaniuma kabisa sometimes,
Anafanya vituko tu zenye hata wewe mwenyewe unaudhika tu, unashindwa ni nini.
Na mamake huyu mwanaume ambaye alikuoa,
lakini alafu
Hakuna kitu unaweza fanya.
mkizungumza naye anakuambia nini?
hakuna kitu nitafanya.
Kwa sababu yeye
Alafu
Nilienda
umesema kwamba yeye alikukaribisha.
kuna
akaniambia aje,
Yeah.
natakanga, yani sitakangi wa break up wote,
mkishikana mlikuwa watu wawili wazima na mlikuwa mnajua ni nini
Yeah.
natakanga
mnafanya.
Yeah.
We?
Mi
waishi pamoja tu hivyo.
You don't, wewe hutaki kwamba wazazi wako waweze ku break up.
uliletwa tu kwangu ukaoneshwa, nikaoneshwa wewe. So maneno yenyu ni
Yeah.
Na hutaki kuwa sababu ya mama na baba kutengana kwa sababu ya wewe.
solve ninyi wenyewe, mimi niko na zangu zinanisumbua. Sasa nikashindwa nitafanya.
Do you think kwamba huyu mwanaume
Yeah.
So ndani ya sisi pia unauliza kwamba je,
anakupenda?
Mimi sioni kulingana na vile ametufanyia ama venye anifanyia.
uambie mami what's happening ama uendelee kunyamazia?
Juu hiyo siku mpaka alinipiga
Yeah.
Na pia umesema unaogopa buda, uweze uconfront buda ukamwambia
ile kumisha kagonga mtoto.
Na
Maskini.
daddy whatever you are doing is affecting me.
pole sana mami. Na toka umetoka last week mpaka sasa hivi, je, amewatafuta?
Yeah, the moment utaanza,
Amekupigia simu?
Hapana, nilijaribu kutafuta hadi atupe nguo.
kuna the time alikuwa naishi na tulikuwa tunaishi na my big brother.
Akaambia rafiki yangu atatumanisha nguo, na mpaka leo hajaitumanisha nguo
Yeah.
Alikuwa around
hadi tuliomba nguo za kuvaa.
So nikuulize mami, sasa
2019, alikuwa form 1.
Yeah.
hivi ndani ya Maisha Jioni ungependa tukusaidie kivipi?
Mimi nilikuwa class 8. Saa alikuwa na behave to the same.
Nisaidie hata vile nitafuta kazi juu niko na huyu mwingine ameingia shule na siwezi mwacha akae home.
So amewahi behave the same na your sibling?
Hawezi tena rudia shule tena
Yeah.
Mbele amewahi behave the same mbele ya sibling
next year.
So unatafuta kazi ya aina gani mami?
wako, eh?
Yeah, alafu my brother angeweza kuvumilia kama mimi hivi.
Yoyote tu nitafanya, bora mtoto wangu hata maisha.
Yeye alitoka.
Sawa mami, tumekusikia na pole sana kwa yale ambayo unapitia.
Yeah, alikuwa anaongea na my aunt akawambia sa the
Uko Nairobi?
Hapana, niko Nakuru.
moment dad alinini,
Uko Nakuru?
Juu hata sasa hivi imebidi tukae ndani ya nyumba, sina pesa ya kukula na
dad alijua kenye bro ameambia auntie,
Yeah.
watoto wataenda wenyewe. Sasa imebidi niwafungie tu tukae mpaka
alinini, alimfukuza.
It's okay bro.
jioni, kama mamangu atakuwa amekuja amepata kidogo tukule.
It's okay bro. As a brother nimekusikia bro. Nimekusikia. Endelea kutegea
Usilie mami.
Usilie mami.
sisi nayo, eh?
Usilie.
Huyu mwanaume ungependa
Yeah.
All right, hii uwezo kazikwe nayo.
tumchukulie hatua?
Ndio maana tu.
Asante.